So madam, uko comfortable na this guy?
Yeah.
Okay, so jamaa huwezi mshuku kwa anakucheat.
Sijawahi mshuku.
Nini sikupeangi? Nini sikupeangi?
Siwezi kucheat.
Nini sikupeangi?
Ni rafiki yangu tu.
Rafiki yangu mna mimba, mimba. Story ya mimba.
Zii, babe hapana.
Story ya mimba, rafiki yako story ya mimba.
Achana na huyu, unaamini huyu kuniliko babe.
Eh?
Achana na huyu ni kukudanganya
Story ya mimi na struggle, mimi na struggle job, na
Zaidi hata
excuse.
struggle kazi mimi wallahi. Mimi na struggle kazi mimi. Una struggle kazi mimi. Na struggle kazi mimi nakusaidia mimi na spend juu yako basi.
Ni rafiki.
Manze mimi na spend juu yako manze wallahi.
Please.
Manze mimi na spend juu yako manze. Karibu ni dead juu dem man. Bro, karibu ni dead juu dem man.
Madam, suma ama nikupe ama niongee na yeye uchukue muda tu ji explain.
Huyu dem ni nini sijamfanyia bro? Nini sijamfanyia huyu dem wallahi? Bro, mimi sijaingia kwa dem bro.
Explain.
Nini sijakufanyia? Niambie Steve ni nani buda? Niambie Steve ni nani wewe?
My mom called yesterday and tuliongea na yeye na pia yeye waliongea na mama akasema ni msick, so mimi nilikuwa tu naenda, unaona.
But ni ukweli amekupea 50,000.
Eh, hiyo alikuwa amenipea.
Uende uone ma.
Mimi kitu yenye inaniudhi between us ni time. Like huyo mtu ni tena anakuanga violent sana sometimes, like unaweza mwambia kitu aichukulie akuwe na hasira. Si ati nasema ashainipiga ama nini, but kuna hiyo nini sauti ana raise.
Yaani una
I'm really sorry. I hope you can forgive me for what I did and I hope you can work through this. I did not mean to hurt you and naweza taka sana uchange vitu zenye nasema hapa, like you communicate with me and yeah.
Hello guys, welcome to Kitosmart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of Kitosmart KE TV, Kitosmart KE TV family and Kitosmart KE TV. Hao wengine na sisi tunasemanga asante sababu ni Mungu ndiye ametupea uhai akatupea afya. Masaa ni ya saa ngapi? Mimi napenda kuangalia masaa ndio niwaambie masaa ni ya saa ngapi. Hivyo tumeirekodi masaa ya saa ngapi? Masaa ni ya saa 8:48 ndio tumeweza kufanya follow up ya huyu msichana wakati ambapo amekosana na mtu wake. Na I think, I don't know kulikuwa aje, but if you are new here, consider like, comment, share and subscribe. Still tunauzanga dawa za kienyeji ambapo tunapea mtu kama unaumwa na tumbo, unaumwa na kichwa, unaumwa na huku chini, tunatibu magonjwa ya zinaa. Utapata kuna watu wanatoa harufu mbaya kwa mwili, utapata watu wako na gonorrhea, wako na syphilis, wako na magonjwa hizi za kujikuna jikuna. We normally tunatibu hizo magonjwa kulingana na venye wewe umesema. Tunapeana dawa ya mtu kuacha pombe, tunapeana dawa tofauti tofauti kulingana na shida yenye uko nayo. Tuko hapa, mimi niko na huyu msichana hapa, ningependa tumjue kwa majina zaidi, anaitwa nani, kutoka wapi, alikuwa anaenda wapi, na Mr. Tiger ni nani kwake. Karibu.
Asante sana.
Najua umechoka, pia mimi nimechoka, labda tumekuharibia safari ama hatujui umejiharibia safari. Kwa asiye kujua kabisa, unaitwa nani?
Naitwa Charlene, nimetoka Kahawa West. Yeah.
Okay, unaitwa Charlene. Charlene, how is life outside there? Life inakupelekaje?
Si mbaya. Yeah, lakini sahii imekuwa mbaya.
Kivipi?
Nimeachwa.
Umeachwa aje? So you are happy?
No. Actually, na feel vibaya sana juu 2 years si kitu rahisi. Unaona?
Ulikuwa umekaa one year kudate, one year, ha?
I mean one year si kitu rahisi. So yeah, sana.
So hii kitu imekuwa hard. Mimi ningependa kuuliza who is Tiger to you? Hata kama umesema si kitu rahisi, who is Tiger to you?
Tiger ni chali yangu, niko bado namconsider chali yangu bado. I hope kila kitu itawork vizuri. Siko sure but I'll try my best because I still love him.
You try your best.
Yeah.
So kulikuwaje mama? Mlipatana aje na Tiger na mmekuwa mkiishi aje na Tiger wewe?
Tulipatania huku Kahawa West na yeye. Nilikuwa job, yeye alikuwa kazi, tulikuwa tunafanya place moja na yeye. Yeah, hivyo ndivyo tulipatana na yeye.
Ngamu.
Tukaanza kuongea. At first ilikuwa urafiki, then yeah, ikaturn into something, yeah.
To relationship. So kama ningependa kuuliza na sikuulize kwa ubaya. Tiger mmekuwa mkiishi aje sasa? Wewe na Tiger kwa mahusiano ya mapenzi mkiwa pamoja. How have you been staying?
Ilikuwa mzuri, ilikuwa tu poa, but sometimes Tiger ni mtu mwenye hawezi kuunderstand, hawezi kuelewa, hawezi kupea time uji explain. Yeah.
Tiger mmewahi kosana na yeye tena?
Mi hatujai kosana na yeye, but sometimes venye anaendanga job, which sijui hata ni kazi gani anafanya, anasemanga tu ni ya online. But so akienda kazi sometimes mi nikijaribu kumwongelesha, so, yeah, tunakosananga kwa mapenzi, huwezi kosa hiyo nini kukosana. So
So umekaa na Tiger mwaka mzima na ujua anafanya kazi gani?
Mi sikuwa najua anafanya kazi gani.
Kwani wewe unaishi wapi?
Alikuwa anasema tu ni online juu tunaishi pamoja na yeye.
Wewe unaishi wapi? Na Tiger akiendanga kazi wewe unakuanga wapi? Ama akifanya hiyo kazi anafanyanga wewe ukiwa wapi?
Pia mi niko na kazi yangu, si ati siko kazi, so yeah. Kila mtu ako ni job yake.
Nilete.
Yeah.
So kila mtu ako job yake. So, nikuulize, tunakuuliza si kwa ubaya wewe msichana. Mimi sikujui vizuri. Nataka uniambie wewe na Steve mlijuana aje?
Mi na Steve tulipatana TikTok na yeye tukaanza, akanipeanga namba, tukaanzanga kuchat hapo WhatsApp. Juu mi Tiger hakuwa ananipea time yake. Most of the times hata akiwa off kwa kazi, yeah, yule mtu akupei time, ako kazi zake, anani ako kwa simu. Hata mi nilikuwa namshuku.
So ulikuwa unashuku Steve Tiger ni kama ako na mtu.
So mi Tiger nilikuwa namshuku kidogo, but ni ile tu juu sijai shika simu yake. Leo ilikuwa mara ya kwanza kushika simu, so ilikuwa tu ile namshuku, unaona. Hiyo akienda akilala huko kazi, ananiambia ako job, nampigia, anaongea 10 minutes amekata simu.
Anakata simu.
Yeah. So nilikuwa namshuku tu kidogo.
Pe mbili hizo ni. Utakunywa hii nini? Kahawa. Kunywa tu upumzishe hasira. Najua hii inaongezanga mtu nini ana nini sasa. Mwekee kahawa kunywa. Mwekee kahawa. Mwekee kahawa sasa. Ehe, kukakuaje?
So ikakuwa sometimes akienda job akilala huko, unampigia simu, hata akishika ni 10 minutes amekata simu.
Hashiki. Sasa ukaanza kumshuku.
Sasa mi nikaanzanga kumshuku.
Mupee nini pia?
Communication ni shida kwake, like unaweza mtext akwambia I'm busy. Like unaweza chukua ni 10 seconds kuambia mtu wako yeah, niko busy ama babe, umeshinda aje, unaona?
Niko busy.
But hakuna hiyo communication, kwake ni shida. So
So wewe umekuwa unashinda ukiishi ukishuku Tiger.
yeah, mi kuongea na Steve, yeah.
Wewe kuongea na Steve, so what was the reason wewe kuongea na Steve?
Kuongea na Steve ilikuwa ku kill time, unaona? At least I need someone to talk to.
Yani as to talk to.
Yeah.
Lakini mumewahi kuwa na Steve Namanga?
Mi hatujai lala na yeye, we only communicate.
Lakini Namanga mlipatana na yeye Namanga, si ndio?
Hatujaipatana.
Na wakati ulimdanganya umeenda Nakuru, ati ulikuwa umeenda Nakuru kufanya nini?
Sikuwahi enda Nakuru. Ni ile tu, ni ile tu
Ananiambia Eldoret, si Nakuru, Eldoret. Hatunamwambia ulikuwa umeenda Eldoret, pesa ngapi? 80. Unamwambia ulikuwa umeenda Eldoret, ulikuwa umeenda Eldoret kufanya nini?
Mi sijawahi enda huko. Ni ile tu tulikuwa ni kuongea, tulikuwa tunaongea na Steve. Si unaona hata wewe mwenyewe hajanipea time ya kuji explain. Yaani hasira zake tu ni hivyo zinakuanga. Hata kwa nyumba sometimes if you ask him something, like inakuwa anaifanya ikuwe, yeah.
Case.
Like kuna ile una communicate pia unapea mwenzako time ya kuji explain, kuji express. But kwake hakupeangi hiyo nini.
Mostly ladies, nyinyi mnatakanga aje kwa relationship wakati mmekosana na mtu wako? Mostly what do you normally want? Mmekosana na mtu wako na labda kumekuwa na misunderstanding, kuna what do you normally?
At least listen to my story, unaona? Nisikize, then you judge, unaona? Si just because umeona messages unaanza ku overreact, unaanza oh, unapea mtu time pia aji express, ajiongee. Maybe huyo ume misunderstand, unaona? Maybe huyo ile Steve ni rafiki yangu, like tulipatana tu ile tuna chat, but kupatana ku meet face to face hatujawahi patana, so I wish angenisikiza pia side yangu, unaona?
Lakini madam, okay. Madam, sijakataa, but kuna some of the messages zimetoka kwa hiyo nini yako.
But hakuna, unajua sometimes mnaweza chat na mtu na ikuwe ni kuchat tu ile una kill tu time, unaona?
Sijui hii kitabu yako hiyo. So mna kill time na hizo text za mapenzi za kukulana.
Like
Kwa Kwa sababu kuna text zimeongea hapo, mara usitumie CD, mara unatakanga hivi na hivi, mara last time ulinipeleka haraka.
Hiyo ni kuongea tu, ni kuongea tu Tulikuwa hizi ni messages tu pekee, si eti ni messages tulikuwa tu ile sometimes na feeling lonely actually.
Au kukupeleka haraka aje? Ni kuchat, mnachat na Steve.
Kwa hii relationship yetu tumedate for one year, but nilikuwa na feel lonely, unaona? Like alikuwa ako hapo lakini ni kama hayuko. You understand? Like ako lakini ni kama unaona hayuko. Juu ni mtu mwenye hata kupea time explain yourself, uji express how you feel. Ni mtu ukimwambia kitu ameichukulia juu.
Anataka tu yakae ndiye anajua
Ah, yani yeah, like
So what is your take? Mama ni mgonjwa, is true ni mama ni mgonjwa?
My mom ni mgonjwa juu hata ya tuliongea naye jana by the way.
Any proof that mama ni mgonjwa? Kwa sababu yeye anasema hacha prove any proof that mama ni mgonjwa.
My mom is sick. So anadanganya juu my mom called yesterday and tuliongea na yeye na pia yeye waliongea na mama akasema ni msick, so mimi nilikuwa tu naenda.
But ni ukweli amekupea 50,000?
Unaona? Eh, hiyo alikuwa amenipea, but hizo vitu zingine anasema oh, amejenga kwetu.
Uende uone mama. Okay, kuna vitu ameongea, vitu mingi amejenga tangi ya maji, amenunua wheelbarrow, slasher, boma imebadilishwa badilishwa.
Sometimes ana show off sana, like hizo ni uongo. Ajai buyia mamangu. Sometimes anatumianga mamangu thao hivyo, hiyo sijakataa 2K, but hiyo kusema amejenga kwetu, hiyo hakuna kitu kama hiyo. Niko na job yangu pia, mi nasaidia mamangu. So hiyo mambo anasema eti ameni hiyo ni kudanganya.
According to you, juu nilimwambia aenda watch hii video, according to you, nini kinakuudhi wewe na Tiger?
Mimi kitu yenye inaniudhi between us ni time. Like huyo mtu ni tena anakuanga violent sana sometimes, like unaweza mwambia kitu aichukulie akuwe na hasira. Si eti nasema ashainipiga ama nini, but kuna hiyo nini sauti ana raise.
Yaani una feeling huyu mtu anaweza nipiga.
Yeah, ana raise like yeah, ku raise voice yake si vizuri.
Upendi.
And unajua sometimes with your partner unafaa kumwambia kila kitu how you feel, unaona, unajiexpress feelings zako, but kwangu na yeye haiko, hakuna kitu kama hiyo. You see?
So mkikosana na yeye hakuna kujiexpress.
Hakuna kujiexpress.
Mkikosana it's noise, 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 noise.
Mi watu utafuta tu mtu unaongea na yeye namwambia how I feel because hata ukinjini ana time yako na hata ukimwambia hata kuelewa, unaona. So me I prefer sometimes hata I talk to yani stranger, nipatane tu na stranger niongee na yeye.
Yani it's like upate tu mtu muongee, ufeel umeongea na mtu kitu iko ndani yako ikutoke.
Niongee hiyo kitu
Reason being yeye mwenyewe I feel that mnahitaji kuongeleshana.
Anisikize. Yeah. Like kwa relationship like, lazima
Unaweza tu pita ndugu yangu.
lazima at least inaambiangwa, unaona mtu mwenye una date, at least kuweni best friends, unaona, mnajiongea, mnasema yani una nini kitu inakutoka.
Na mtu una date.
But kwa yetu haikuwa hiyo, hakuna kitu kama hiyo ilikuwa.
Ulikuwa unajulikana kwao?
Kwao najulikana, hata kwetu pia anajulikana, lakini
Wewe ulikuwa umeplan aje wewe na Steve? What was your plans between wewe na yeye na hii mahusiano yenu? Yalikuwa na plans gani? Ama yalikuwa yaishie wapi wewe mwenyewe?
Ilikuwa tu tuoane like kawaida tu, but a lot of things zilikuwa zina miss kwa hiyo relationship yetu. Unaona, mingi sana zilikuwa zina miss. So yeah, but maybe ni Mungu.
Maybe ni Mungu.
Yeah.
So madam, niko hapa na I normally give a chance to a couple. Naweza kupea dakika 2, dakika tu 2. Labda uambie Steve na kuwekea hii mic. Maana hizi mic zote mbili ni zako. Uambie Steve ni nini upendi kutoka kwa Steve na ujiexplain kwa Steve venye kulikuwa. Umenisikiza? Ambie Steve venye kulikuwa, labda ujiexplain kwa Steve na umwambie ubaya wake na wewe upendi nini na wewe unataka nini kutoka kwake. So wewe unataka muachane na Steve ama mrudiane?
Ningetaka sana turudiane.
Mrudiane.
Yeah.
Yes. Umwelezee kwa hii kamera. Nimesema Tiger, si Steve.
Yeah, Tiger.
Ungependa mrudiane na Tiger, si ni kweli?
Yeah.
So kitu ningependa uangalie hii kamera, ujieleze. Mimi Tiger napenda hii na hii na hii. Hii na hii sipendi. Mimi unifanya nimekupea dakika ngapi? Usikuwe na haraka ya kuongea. Jiexplain vizuri. Tumalizane maswali yenye imebaki. Sawa? Nimekupea dakika 2. We go. Start.
So kwangu naweza mwambia I'm really sorry.
Angalia hiyo kamera. Angalia hiyo kamera. Mwambie Steve.
I'm really sorry.
I'm really sorry, muelezee.
I'm really sorry. I hope you can forgive me for what I did. And I hope you can work through this. I did not mean to hurt you. And naweza taka sana uchange vitu zenye nasema hapa. Like you communicate with me and yeah, communication is really important in a relationship. So I would hope that unaji express, unanipea time pia na unanielewa. So yeah.
So madam, do you think atakusamehe?
Yeah.
Ulikuwa mnaikosana tena?
Kidogo tu, si ile sana.
Sasa nielezee sasa, ulikuwa unaenda wapi?
Meru.
Ulikuwa unaenda Meru kufanya nini?
Kuona mamangu.
Sasa haya, mimi nataka ni confirm ulikuwa unaenda Meru kuona mama yako. How will I confirm that? How will I, eh?
I can call my mom and you confirm with her.
Confirm. Nionyeshe evidence useme mom was like this and this, eh? Yes, kulikuwa hivi na hivi.
Yeah, my mom alipiga jana and Tuliongea, niko na namba yake.
Nielezee. Kwani wewe ni namba ngapi? Kwani wewe ni namba ngapi?
Last born.
Wewe ndo last born.
Yeah.
Haya, wakubwa mko wangapi?
Sita.
Mko sita. Wakubwa wako wapi?
Wameolewa.
Watano. Nyinyi mko wasichana tu?
Tuko wasichana wanne na vijana wawili.
Na vijana sasa wanafanya shughuli gani?
My brother ako Nakuru. My other brother pia ako Garissa. Wana work. They are married. Yeah, na my sisters wameolewa.
Na wewe uko unaenda nyumbani, ulikuwa unaenda kucheat Tiger, si ndio?
Sikuwa naenda kucheat.
Ah, mimi nataka ni prove wewe haukatiani na unajua nani anawatch hii video? Tiger. Nilimwambia watch. So tunataka utu prove that wewe hauko kimoja na Tiger. Ana nani na Steve. What will you do? Hauko kimoja na Steve. Utafanya na Tiger na Steve utafanyaje?
Tunaweza mcall huyo Steve and you confirm hatujai meet na sikuwa naenda, mi sikuwa naenda kwake, So, yeah.
Tunaweza call Steve? Unaniassure? Tukicall Steve kila kitu itakuwa sawa.
Yeah.
Tumcall?
Yeah, because I really want my relationship with Tiger to work out.
Lakini unajua yeye atasema tu yeye ni chali yako. Don't do a mess of calling that person na kuharibia kabisa. If you know that is not true, kama hamtaelewana, don't do a mistake of calling him. Utamcall atakuita babe kwa video tu. Utamcall kama kuna tu kitu, just find good time. Go and explain to your man. Umenielewa?
Yeah.
That's why nimekuambia tu muda nikakwambia I give you this chance. Just angalia hiyo kamera, umuombe msamaha. Babes, umemwambia upendi nini na nini?
Mi sipendi venye a communicate kwa ni sometimes venye namuongelesha na sipendi venye anipei time niji express what I feel. Unaona? So naweza taka achange hizo vitu na pia akuwe ananipea time yake, ile time hayuko job ana spend time na mimi, si kwa laptop, kwa simu, you see? Yeah.
Lakini si anakupea kenye unataka kila kitu. Ameniambia kwa siku mara kwa wiki ni siku ngapi huwa una spend na yeye?
Sikatai ananipea kila kitu. But kwa relationship pia kuna ile kitu unafaa kupewa. Kwa ladies we want attention. Unaona? Naweza pewa kila kitu but upewa attention, hakuna love. Unaona? But anipee hiyo ni sisemi ile time ako job, nasema ile time hayuko kazi, at least even if it's for 4 hours or 3, at least ana spend na mimi pia I feel loved.
Wewe unataka 4 hours ama 3 hours ya kuspend tu mkiwa pamoja.
Eh, Si ndio?
Yeye anakupeanga muda upi?
Mimi hata nipeangi kama tuko kwa nyumba, maybe yeye ako tu kwa laptop na mimi niko kazi zangu, so though sijai mwambia until today.
Sasa mwambie saa hii basi. Nataka urudie umwambie.
Yeah, mi naweza kuambia Tiger, I really need your attention and time yako. Yeah, in communication.
Sasa
Unaongea hata ile time umechelewa job, niambie, "Babe, I'm late. I will be late." Unaona?
Na uta understand.
Obviously nitaelewa, but sasa ukininyamazia si nita think otherwise.
Haya, tuambie saa hizi unaenda wapi sasa after this?
After this Nitabidi nimeenda kwetu Meru.
Nenda Meru.
Yeah.
Madam, acha kwenda Meru. Mimi nakuibia tu siri. When you go Meru utaharibu hiyo, atashuku tu umeenda kwa mwanaume.
Itabidi nimeenda.
Cancel that the journey to Meru.
My mom is important to me, so I was going to see my mother na bado nitaenda tu, so
Unajua yeye ameamini tu mama yako ni Steve, unaenda kuona mama yako Steve. Yeye ameamini hivyo na ameniambia hapa.
hapana.
Let her go to Steve. So ukienda Meru umechoma, hata biturudi ulale kwa nyumba umwambie tunapigana hapa mpaka asubuhi. Kill me. Penye unajua mademu mnapendanga eh.
For now nataka kumpea sasa, nataka kumpea time pia.
Hakuna. Mademu unapenda kusema kill me, oh yeah, yes, kill me. Sasa enda umwambie tu kwa hiyo nyumba, kill me here now today, kill me, I want to die.
Hapana, ikwangi hivyo. Sahi imagine I know Tiger, namjua, ni mtu najua.
I will go tomorrow morning to see my mom.
Sahi naweza enda huko ikuwe vita, but for now nitampea tu time a relax and then maybe tomorrow naweza mpigia, we talk. Maybe ameni block, I don't know.
Na ataprove aje haujaenda kwa Steve?
Nikifika home nitamcall aongee na mama. Ni make sure wameni.
Ni sawa.
Yeah.
Anajua mama. Ako namba ya mamako.
Mm.
So utampigia kwa namba yake.
Nitampigia na simu ya mama.
Ya mama uongee naye kwa simu ya mama.
Yeah.
Ndio ajue uko home.
Mm. Yeah.
Lakini si amesema wewe na mama yako wewe mko kimoja. Amesema mko kimoja.
Usinikumbushe hiyo part, sijaipenda.
Ameongea vibaya, si ndio?
Yeah.
Eh, hata pia mimi nimwambie uliongea vibaya.
Hakuwa anafaa kutaja mamangu kwa hizi nini zote.
Unge group mama yake kwa hizi story sababu umeongea vibaya.
Yeah.
Eh, hata mimi nimemwambia the same same thing, but ni sawa.
Mm.
So anything, any word from you, last word labda?
Nakupenda sana Tiger.
Hiyo.
I really still love you.
Tiger.
And I hope tunaweza work through this. Yeah.
Unaweza work through peace.
Mm.
Tiger ni kipindi cha Lala Salama. Tiger mrembo anasema she really loves you so much and don't let her go. And if you let her go, it means that you don't love her, Mr. Tiger. So prove that you also love her by forgiving her. That is the word, or that's a word from your lady or beautiful lady. Unaitwa nani?
Shalene.
Shalene. Shalene, she's requesting that you forgive her. Na atakuprove akienda kwa mzazi aweze kukupigia simu uongee na mzazi wake. Hivyo ndio amesema she will prove you on that, ndio uweze kujua kuwa yeye haendi kwa Mr. Steve, eh?
Yeah.
Haendi kwa Mr. Steve. Mr. Mike, Mr. Tiger, if you are here and you're watching manze, we say thank you. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi for those who are watching and for those who are commenting and deleting, eh? Sasa lingine, nunueni dawa mtibu watu wa kwenu, mnunue dawa mfanye watu waache pombe, watu waache kuwa na gonoria na magonjwa za kujiwasha jiwasha. Mnunue dawa kutoka kwa kampuni ya Kitosmart KE TV. We sell dawa eh? Uko na shida yote ya tumbo?
Hapana.
Shida gani uko nayo tukutibu sasa?
Ya mapenzi hiyo.
Ya mapenzi. Unataka mapenzi tukutibu mapenzi?
Yeah. Mm.
Utaenda tu, utatuachia namba yako. Unataka mrudiane sasa? Lakini hatupendi kufanya kulazimisha mrudiane na mapenzi.
Sana.
But iko.
Yeah.
Tutaka ya kurudiwa tu na tunafanya mrudiane sasa, bora utoe kitu. Utatoa kitu. Lakini sasa uko na pesa mingi kwa account.
Mm.
Uko na ngapi sasa? Kama Tiger alituma 50, Steve akatuma 10.
Hiyo siwezi sema kwa kamera.
Hii pesa unafanyanga nini wewe?
Wewe si unajua nataka nisamehewe, mbona unaharibu?
Mimi naongeanga ukweli lakini siharibu. That is true. Mimi nimesema thank you, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time, but if you have something to comment, you comment. Ila tupatane next time. Bye bye.